Ni timu ya Cha Kijani, and of course unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
So kwenye line kuna mama yake na Ben Paul.
Kijani.
Mama yake na Ben Paul huyo hapa, so anaweza kurushana mastori kibao ambao hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Ben Paul. Lakini kitu cha kwanza ambacho nahitaji sana kujua kwako mama, kwanza unaweza ukatuambia Watanzania wakaweza kujua jina lako and all that, lakini unataka kujua mtoto wako Ben Paul, maarufu kama unavyomfahamu Bernard, ni mtoto wangapi kati ya watoto wako wangapi, na mazingira yake ya ukuaji au mazingira ya kumlea Ben Paul yalikuwaje?
Naitwa Cecilia Maige, ni mzazi wa Ben Paul au Bernard Paulo. Bernard ni mtoto wangu wa nne katika watoto sita. Bernard katika malezi yake nimemlea alikuwa mtu wa kupendapenda mambo ya michezo, muziki, sanaa sanaa.
Okay, Bernard ni mtoto wa nne kati ya watoto sita wa mama yake na Ben Paul mwenyewe anamuita Bernard Paulo. Unajua bwana, kila mzazi au kila mtoto anapokuwa anakuwa kuna vitu vyake ambavyo yani mzazi anaweza akawa anapiga kelele sana kuhusiana na hivyo vitu. So kwa upande wa Ben Paul, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavipigia kelele sana kwake?
Bernard kwa wastani alikuwa hana matatizo sana kusema labda kuna fujo fujo nini, yaani utundu tu wa kawaida kama watoto wengine wanavyofanya utundu, lakini katika utundu wake masomo alikuwa ni mbele zaidi, na mambo ya kucheza cheza, sanaa, kuimba imba na wenzie mashuleni huko, viigizo igizo, unapata taarifa tu leo mtoto wako kafanya hivi kafanya hivi, basi ndo mambo alikuwa anaendelea nayo hayo.
Ah, okay. So alikuwa mama hana ule muda wa kupiga piga kelele sana kwa upande wa Ben Paul, lakini kwa kila mtoto bwana kwenye ukuaji wake ana historia yake. Mimi ya kwangu ninayo, nitakuja kuwapa siku nyingine. Sijui kama nitawapa mimi au watawapa Mama Amina, lakini kwa upande wa Ben Paul ilishawahi kutokea akafanya kosa ambalo kama mzazi ulimuadhibu sana na hujalisahau mpaka leo.
Kwa makuzi yake si hajawahi kufanya kitu kibaya, labda pengine mpaka anichukizwe, labda sema kuna nimchukulie hasira, labda nimpige nifanye nini. Kwa kweli hajawahi kufanya kitu kama hicho, matatizo tu ya kawaida, labda watoto mchezo nini wakwaruzane huko, lakini hakuna kitu ambacho cha labda kuna kitu naweza kukumbuka kwamba alinifanyia kitu kikubwa sana mpaka nikamwadhibu.
Okay. So naona Ben alikuwa ni mtoto fulani hivi mpole, humble, sio unaelewa vizuri. Lakini ni chakula gani kwa upande wa Ben Paul alikuwa akielewi kabisa, yani sikio kikipikwa nyumbani, Ben akienda kwa watu kwanza atadoea, akirudi nyumbani ameshiba.
Chakula ambacho alikuwa hapendi Ben tangu utoto ni sana sana ugali, lakini kama ukipika maharage kawaida.
Mm. Yeah.
Mimi nadhani ugali ni chakula cha watoto wengi sana ambao walikuwa hawapendi. Sasa tena usiombe siku hiyo imepikwa ugali na maharage.
We.
Hey. Anyways, kama mzazi uliweza kukiona kipaji cha Ben Paul toka akiwa mtoto na uligundua vipi? Au kipaji kilikuja na ulikuja kukiona baadaye baada ya Ben kuanza kufanya muziki?
Niligundua kipaji cha Beni tangu akiwa mtoto, sababu alikuwa na utundutundu wa kuchezechezea vitu vya mara kuimbaimba, kuchezecheza ngoma nini na wenzie. Kwa hiyo ni tangu utoto wake mambo hayo alikuwa anachezechezea, nilijua tu kwa mapema kwamba anaelekea wapi.
Na mambo ya muziki, mambo ya ustadi show tena yale.
Mm.
Na nishashirikika sana na ile kushinda nanilia, kushinda sabuni, kucheza pale kwenye gari.
Mm.
Ah, sana tu, nyingi sana.
Shachukua sabuni za kutosha.
Sana. Vipande vinarudi sana nyumbani sana, unauliza umetoa wapi? Mpaka uanze kujielezea ni kipengele. Ni vitu gani huwezi kabisa kumkuta Ben Paul anavifanya?
Beni siyaweza kumuona labda kwenye matukio ya ajabu ajabu, sana sana yeye vikundi vya wasomisomi wenzie, anakaa na vijana wenzie ambao wanasoma soma, wanajieleza eleza mambo yao wenyewe, lakini hana makundi ya ajabu ajabu, labda pengine kucheza cheza na watoto watundu watundu, hiyo alikuwa hana. Beni sijawahi kumuona kwenye makundi, sijawahi kumuona anavuta sigara, hajawahi kupigana pigana labda na wenzie ugomvi ugomvi, makundi yao alikuwa hana.
Oh yeah.
Mhm.
Kali hiyo.
Okay, kwenye makundi ya ajabu ajabu kiukweli kabisa Ben Paul hajawahi kumuona. Mamake hajawahi kumuona. By the way, Ben Paul hata ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii ni jamaa fulani hivi ambaye yuko cool sana, very humble, yani hanaga story nyingi na watu wengi, si unaelewa vizuri.
Very humble. Mm.
Lakini kuna zile tabia ambazo kama mtoto anaweza akawa nazo toka akiwa utoto, lakini mpaka anafika ukubwani, unajua kuna zile mpaka anafika hatua mzazi anasema, yani wewe tabia yako toka hujaiacha mpaka leo. So nataka kujua kwa upande wa Ben Paul ni tabia gani ambazo amekuwa nazo toka utotoni na mpaka sasa hivi bado yuko nazo, hajawahi kabisa kuziacha.
Tabia zake za heshima tu, kuwajali watu, heshima na wakubwa na wadogo, hana ubaguzi na mtu yoyote. Hizo ndio tabia alikuwa nazo tangu utotoni.
Very true.
Ah, okay.
Yeah.
Unaungana na mama katika hilo.
Yeah.
Sawa. Na okay, sawa.
Down to earth.
Ni kitu gani unakikumbuka kilishawahi kukuumiza sana kwenye ukuaji wa Ben Paul na hujakisahau pia mpaka leo kama mzazi, kama mama?
Kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi, yani nilimuona mwanangu ana kipaji tangu mapema sana, lakini sasa sikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia kwa lolote, kwa mfano kama studio, kwenda wapi, kwenda kurekodi. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa na uwezo huo, ndio ibidi nilikuwa naenda naye hivyo hivyo tu, labda akiomba nauli naenda huku nampa nauli, mpaka Mwenyezi Mungu amsaidia mwenyewe, amekuja kutoka kinafasi yake mwenyewe.
Oh yeah.
Okay. So hicho ndio kitu ambacho kinamuumiza kama mama. Na kiukweli kabisa wazazi wengi sometimes anaweza kana tamani kukusaidia mtoto wake kwenye kitu ambacho unakifanya, lakini kulingana na hali ya uchumi na uwezo inakuwa inamuia vigumu. So hawezi pia kukwambia, lakini inakuwa inamuumiza. So kwa upande wa mama anakwambia kipindi ambacho alikuwa anashindwa kumsaidia Ben Paul kwenda kulipia studio and all that. Lakini mama, pamoja na huko kukuumia kote, kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unajivunia zaidi kutoka kwa Ben Paul?
Najivunia kwa kila kitu ambacho naweza nikahitaji kwa kijana wangu napata, kwa sababu nikikumbuka nimemhangaikia huko muda mrefu na yeye amerudi nyuma anakumbuka mama, mimi nimehangaika naye vipi. Kwa hiyo najivunia kwa hilo, yani Mwenyezi Mungu tu anisaidie, aendelee kumlinda tufike mbali.
Oh yeah.
Inshallah, inshallah mama, inshallah.
Inshallah. Yeah, so tunashukuru sana mama kwa time yako. Lakini kama unaweza kuwa na chochote cha kumwambia Ben Paul, uwanjani wako.
Ngoma ni nyingi, lakini kuna wimbo bana unaitwa Kipi Sijasikia. Yaani unajua kuna nyimbo nyingine zenye emotion anaweza ka perform, inategemea na show yenyewe, yani wa mashabiki wakoje, lakini sio kila nyimbo anaweza kaziperform.
Najivunia kwa kila kitu ambacho naweza nikahitaji kwa kijana wangu napata, kwa sababu nikikumbuka nimemhangaikia huko muda mrefu na yeye amerudi nyuma anakumbuka mama, mimi nimehangaika naye vipi. Kwa hiyo najivunia kwa hilo, yani Mwenyezi Mungu tu anisaidie, aendelee kumlinda tufike mbali.
Haya, nataka kujiuliza Ben Paul tena umenyang'anya simu ya mama, unataka ujiongelee mwenyewe sasa. Anyway, thanks sana mama kwa time yako, sisi tunashukuru na naamini kabisa mashabiki wa Ben Paul wameweza kujua vitu ambavyo hawakuwahi kuvijua before kuhusiana na Ben Paul. So huyo alikuwa ni mama yake na Ben Paul na tumepiga naye mastori kibao. So that's it leo kwenye Cha Kijani. For more, stick tena kesho.
Yes, finali ya Teleza na Teza, mchongo ndo huu hapa, au sio?
Oh yeah.
You already know.
Ni siku ya Jumapili ndo fainali yetu kuanzia saa 3 kamili za usiku, live kupitia YouTube, live kupitia 88.9 Wasafi FM, live pia kupitia Wasafi TV. So siku ya tarehe 31 kuna mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi, kijana mwenye kati ya miaka 18 mpaka 30, anateleza na teza lake.
Ana ndoto za kumiliki gari kwanza.
Sijui umeelewa eh?
Kwanza ana ndoto za kumiliki gari.
Ehe.
Sasa imagine ile ndoto ambayo umekuwa umeiota muda mrefu ya kumiliki gari alafu unakuja kulipata. Experience yake inakuwaje? Au ni wapi vipi kwanza ya kwangu kidogo?
Hebu tupe ya kwako.
Ya kwangu.
Aha.
Ilikuwa tarehe ngapi kwanza? Maana nakumbuka tarehe, siku mpaka saa ambapo imefika.
Madamu hapo nakumbuka hadi na nguo mpya umeinunulia. Ame nakuja leo vitu vipya vyote, miwani mipya, hadi nywele.
Kiukweli mimi nilikuwaga silali kwa sababu kwanza by that time najua kabisa kitu kinafika.
Aha.
Kwanza mwanzo mimi unajua ndio hii so nyingine ipi sasa?
Si ndio ile hapa lakini au kulikuwa na lingine?
Iwe wapi?
Hii ndio ya kwanza, si ndio?
Hii ndio ya kwanza.
Ah, okay.
Sasa unajua kwanza mimi nakumbuka kulikuwa na purukushani sana kwenye kuagiza, yani tulizinguana sana mpaka na wale watu ambao walikuwa wanaagiza na nini.
Ah.
Lakini mwisho wa siku ambao nilikuwa najua kabisa hii siku ndio inakuja.
Aha.
Kwanza usafiri ulipakiwa, picha linaanza siku ya wanawake duniani. Ndio chombo naambiwa sasa kimepanda, tarehe fulani utakipokea.
Wow.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo siku kijafika bado kwanza.
Ah.
Yani kwanza nikilala naota na yani kwanza kama nilikuwa naiota parking. Ndio kichwa.
Kwamba uiwahi parking yako.
Yani nilikuwa naiota ya parking kwamba sasa nifika nitakuwa na parki wapi? Yani nitakuwa naigeuzia wapi?
Wow.
Si unaelewa vizuri.
Ingilie parking za watu wewe. Ah, parking nje sasa hivi.
Hata si ndio maana nakwambiaje? Yani hiyo ndio, yani hizo ndio ilikuwa ndoto nilikuwa nazoota nikijua kama chombo changu kinakuja. Lakini baadaye tena sasa barabarani nitakuwa naenda, yani si unaelewa, yani si nitakuwa nashusha vioo, si yani sielewi. Kiukweli ukiwa na ndoto bwana ya kumiliki kitu. Hii ndoto bana, yani hii experience huwaga haielezeki. So ni kama namuona yule kijana ambaye anawishi gari ndio hiyo ya kwake.
Tarehe 31.
After tarehe 31 kweli anaichukua hii gari. Kwanza hata lala cha kwanza. Sasa mimi nakumbuka mwanangu ilipofika tu siku ile ilikuwa ni saa 3 usiku, alisema twende beach. Yaani saa 3 usiku twende beach.
Saa 3 usiku. Do.
Ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Sasa imagine mshikaji ambaye anakuja kuipata hii teza. I say. Yaani nakuelewa ambapo utakuwa unajisikia.
Mimi nilikuwa nachungulia dirisha.